Bwana, nina hii video ambayo inawaonyesha hawa watoto wa Zari wakiwa nchini Uganda na wamepelekwa kuona kaburi la baba yao mzazi. Ni wale watoto ambao Zari the Boss Lady alizaa na aliyekuwa mume wake Bwana Ivan Semwanga. Of course alikuwa ni mfanyabiashara maarufu kweli kweli nchini Uganda, lakini pia amekuwa akizunguka maeneo mbalimbali Afrika Kusini kule na nini. So tajiri yule bwana aliweza kufariki mwaka 2017, ambapo kwa kweli aliacha watoto watatu ambao amezaa na Zari na alizikwa kwao nchini Uganda. Sasa watoto bwana walikuwa bado wadogo kama unavyoona picha zao hapo. Ni umri fulani ambao pengine walikuwa bado sio sana, lakini sasa hivi ni takriban kama miaka 6 imepita. So miaka 6 ni mingi sana. Kama mtu alikuwa na miaka 12, sasa hivi ana miaka 18. Kama alikuwa na miaka 14, sasa hivi ana miaka 20. So tayari wamekuwa watu wazima na Zari the Boss Lady ameamua kuwapeleka kwenda kuona kaburi la baba yao. Of course inahuzunisha sana sana, unaona wapo wanyonge na nini, lakini ndio hivyo, wamekwenda kumwombea baba yao. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha mahala pema peponi huko alipo. Na sasa tukasema sio vibaya tukusogezee hii story kwa sababu kazi yetu ni kukupasha story zote kuhusiana na mastaa na maisha yao kwa ujumla na kila kitu kinachoendelea kutoka kwao, kwa sababu mastaa bwana ni lazima ufahamu maisha yao ya kila siku, kwa sababu unawafuatilia na unawapenda pia na unatamani kujua nini kinachoendelea kwenye maisha yao. So Zari ameposti hiyo video wakiwa hapo kwenye makaburi na wakiwa wanamwombea baba yao, kaburi la baba yao hilo, alafu ameandika "It is well son." So amekuwa kama akiwatia moyo hivi ama akiwa fariji watoto wake kwenye hilo kaburi la baba yao, na kila mmoja kama unaona amesimama pembeni, nadhani ilikuwa ni kwenye kuomba na nini, na wako na unaona kabisa yani video inahuzunisha kweli kweli, wameguswa na kwenda kwenye kaburi la baba yao, na kila mmoja hapo amegeuka pembeni, naona kila mmoja kwa anaomba pengine na nini. Basi baba yao aendelee kupumzika mahala pema peponi. Kwa hiyo nasi tunasema Mwenyezi Mungu awatie moyo, azidi kuwabariki vijana wenyewe, endelee kupambana, apate moyo kama ambao alikuwa nao baba yao, kupambana kweli kutafuta pesa, kufanya mambo makubwa, na wenyewe pia waweze kurisi kile ambacho baba yao alikuwa anakifanya kwenye jamii, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anafanya biashara, anajitoa na nini, mtu wa watu, na alitajirika kweli kweli. Kitaja moja kati ya matajiri vijana kuwahi kutokea Uganda, basi huyu jamaa huwezi ukamwacha. So Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki watoto wake na aendelee kuwakuza vyema na waendelee kufurahia kile ambacho baba yao amewaachia. Msasa Online, kazi yetu ni kukupa taarifa saa 24. Subscribe hapo ili uendelee kuwa nasi kwa habari nyingi zaidi. Msasa sasa zaidi, kwa heri kwa sasa.